Yeah, Kenyans.
We need those shout outs.
That's a foreign language.
Yeah.
It's a foreign language.
I didn't say the only
It's not a foreign
We don't
girlfriend.
language. It's not a foreign language.
You guys are not foundations. You guys are not, no, you are not donations.
We are foundations. You don't realize.
You are the Zobu Zobus.
How are we founded? How did we get founded?
You are the Zobus. The only Zobus who will not no longer be given up or falling into your bullshit. They are right here.
By hey, Mitumba Baby Boutique. You never delivered the clothes.
Acha tukule dawa ya kansa dakika moja. Tukule dawa. Hey, MC Chris.
Aki mean mkioana na MC Chris, can I be the flower girl? Although mi ni shosho.
When ni shoshoma, when ni ajusa, hebu sema.
Ajusa, ajusa. Mimi ni ajusa.
Hey, kwende nalo.
Mrs. Omondi, amwezi elewa, amwezi.
Omosh bazo. We ngoja tukaa tu hapo. Muliona jana vile niulize watu wa TikTok, kwa nini munasema? Ngoja kwanza turembeke. Kwa nini inawawasha? Inawawasha kwa nini? MC Chris inawawasha kwa nini? Kila mtu u argue. Tuki argue haimaanishi tuliwachana. Saizi wacha niwaambie, wacha nikujeni kwa kila mtu. Hawa watu wamemute comment section. Saizi hata akikuwa na bibi watano bado tunapendana. Mtu we
Na si
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ya wet towels kwa room, takataka ng'onyi meru. Mkamba mjinga, naona una makaratasi.
Do you know that, by the way?
Nyinyi ndio watu mumekwama America.
How no.
Kwanza hata wewe na kuitia USCIS.
Sio basi.
Lady Jacqueline, this one I am sending a report with an fucking affidavit tomorrow. Hata wewe enda huko.
Mtu Lady Jacqueline. Kwani kesi.
Hautanipanga. Yeah, I can call her, niko na namba yake.
Niko hapa
Hata wewe ninakuripoti, hata wewe ubebwe.
kama basi yako
Ubebwe kama gunia ya mkundu.
jenga na chini.
Ate, mi nakulipia hoteli, nakulipia takataka ya mkundu, alafu unaenda kutomba malaya, kwenda huko.
Mimi unanilipia hoteli wewe. Una wazimu. Unalipia unalipia hoteli. Haki wewe sasa wacha.
Yes, I have done it 3 times, 3 fucking times.
No.
Me alone, me and Menace and me, I had to find someone who was in freaking Maryland to rescue your sorry ass.
No. Tuache nyingine. You never did anything. I swear. You know I'm
Takataka, gunia. No wonder JB alikucharaza mpaka mkundu kwa game.
Maryland tena. Ah,
Enda ucheze ingine tena.
unasema je?
Ng'onyi merudi kucho guok. Hebu toka kwa live yangu, mkamba mjinga mzee.
Wanakuambia aje? Be honest. Eh, nitatoka ya line.
Bye.
Bye.
The only person who is allowed to use my money on TikTok and brag about it is MC Chris, aka Samuel Muthoni. The only foundation that I'm going to pay attention to is the Nyako Foundation. The only other person that I'm going to pay is my PA, Min Wuoi PA. Wengine wenu mukajitombe. That's it.
Jamani. Hata mimi nijitombe.
ni sawa.
Please don't make me.
Tumesikia tutajitoma.
Kwani nyinyi mko na foundation?
Ni sawa, tutachukua sheria mikononi. Tutajitoma, tumesikia, tumesikia.
Sasa tutafanya aje?
Nyinyi? Sijasema the only girlfriends. So I said the only ones. Did I say girlfriends? So I said the only ones. Did I say the only girlfriends? Ala. Nyinyi mtaenda English class. Sijasema the only girlfriends. Ama mnataka shout out niwape?
La.
Unaweza tulipia hiyo lesson.
Hebu tupe. Kwani kesho, hebu tupe.
Si tulipia hizo English.
Hapana.
We don't understand English.
Yeah, give us a shout out. Hello.
We are Kenyans.
We need those shout outs.
That's a foreign language.
Yeah.
It's a foreign language.
I didn't say the only
It's not a foreign
We don't
girlfriend.
language. It's not a foreign language.
You guys are not foundations. You guys are not, no, you are not donations.
We are foundations. You don't realize.
You are the Zobu Zobus.
How are we founded? How did we get founded?
You are the Zobus. The only Zobus who will not no longer be given up or falling into your bullshit. They are right here.
By hey, Mitumba Baby Boutique, you never delivered the clothes.
Acha tukule dawa ya kansa dakika moja. Tukule dawa. Hey, MC Chris.
Aki mean mkioana na MC Chris, can I be the flower girl? Although mi ni shosho.
We ni shosho ama we ni ajusa? Hebu sema.
Ajusa, ajusa. Mimi ni ajusa.
Twende nalo.
Mrs. Omondi, amwezi elewa, amwezi.
Omosh bazo. We ngoja tukaa tu hapo. Muliona jana vile niulize watu wa TikTok, kwa nini munasema? Ngoja kwanza turembeke. Kwa nini inawawasha? Inawawasha kwa nini? MC Chris inawawasha kwa nini? Kila mtu argue. Tukiargue haimaanishi tuliwachana. Saizi wachani niwaambie, wachani kujani kwa kila hao watu wamemute comment section. Saizi hata akikuwa na bibi watano bado tunapendana. Mtu we.
Na siwaambie hadi Chris ako kwa wili yako.
Oh yeah, that's obvious. Alikuwa hata before tuanze kupigana. Na nilimthreaten nikamwambia nimetoa, lakini sikuwahi toa. Samuel Muthoni. Boscan atanicharaza kesho, lakini we Boscan weka tu hapo kwanza we.
Umezoea. Si umezoea kwani kesho?
Inamaanisha Boscan hajachongwa.
MC Chris siwezi chonga Boscan. Nishamjua. MC Chris umegongewa na Menace na Shamizo. Ule Mluya huko unataka. MC Chris uliniambia Mluya atoke nikuje home turudi. Sasa Mungu ametuonekania. Menace amenigongea na Mluya wakasema ni wachane na Boscan, lakini Boscan ni mpoa. Hey Bolo, I'll reply in a minute. Alafu yeah, nilimweka vitu zangu zote za job, na si eti nilimweka kwa sababu hajawahi niibia na ako na watoto na ninajua atatimiza. Na mtoto wangu ni teenager na anakuanga amenikasirikia, lakini kuna mtu mmoja kwa hii mtandao mwenye mtoto wangu hajawahi kuzima ni Samuel. So ako kwa will. Nyinyi endeleeni kuongea hizo. Na aliwaambia hizo mamilioni tulianza kama marafiki na tumesaidia watu wengi, hundreds of thousands of people. But since nyinyi wa Kenya mko so ungrateful, siku hizi mtakula ng'ou, mtakula huu na hasara juu. Because mkisaidiwa mnatusi watu. So msiniambie kenye nitafanya nayo. Yes. Na nyinyi mnasema tulianza kama marafiki. Tukanyongeshana maybe mara moja. Saizi tuko, I think we are the best of friends. And there ain't shit y'all can do about it. Yeah.
Tulianza na salamu za alhamdulillah. Sasa tuko mashallah. Yeah. Whether ako na bibi 50, 20, vitombi 12, haiwahusu. Yes. Na kama anakudinya ama anadinya anti yako ama mamako, deal nayo kivyako. Yangu nitadeal nayo kivyangu, mjipange.
Mtu afanye kenye anataka kufanya na kenye Mungu alimpea.
Yeah.
Kama ni pesa, peleka mahali unataka. Kama ni kasusu, peleka mahali unataka. Kwa nini kesho? Life is for the living.
Kabisa. So kila mtu apambane na makende zake kivyake vile anataka. Na nyinyi kwanza, Wajaluo, wanaume Wajaluo, sio wote wa TikTok, wenye mnakujanga MC Chris, wewe anaitwa nani kiroboto ya Switzerland, huyu makende ya kutomba wanawake na chicken wings kwa train, Jordan alisema anaitwa Genesis. Koma, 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 koma. Usifanye niweke hapa message zako za inbox. Actually, I'll just do what I normally do. Mkinitongoza natumianga MC Chris ako nazo, siku yenye ataamua kuifungua mutakufa kwa hii kitawalamba wa malambezeskis. Mkinitumia na mtumianga, cause najua mliniambia mnataka kuniua, so mkiniua ama mkimuua naanika, mkiniua tunauanika. Na mkome Otis, mumkome. Unamtaja kama nani? Kwani analalanga kwenu? Mkome. Okay, nimeacha kuteta. Linda Chebi. Oh, that's Linda Chebi. That's not Linda Chebet. All right. Nani ako na maswali apande juu? Mr. Kaima, marafiki fake. Rafiki yangu akifanya akiniambia ABCD, ninakamilisha, nasema EFGH. Lakini usinikujie na accusations na vitu sijawahi ku. Okay, Menace atakuja hapa na aseme nilirecharge account yake. TikTokers, I have a question. Kama uko na coins 5000 plus, kuna kuanga na options mbili. Moja ni itume kwa account ama PayPal na ringi ingine uingize kwa coins, si ndio? Kweli ama uongo? Ni either utume kwa account ama irichajiwe kwa TikTok. Si ni ukweli? Ni uongo? Sasa nikirecharge account yako na iko kwa TikTok yako, alafu unasema nimekuibia 500, we ni mjinga? Yeah, the only thing ni amekasirika niligift Joffrey. Nimegift Joffrey na we nimekugift bag ya Louis Vuitton, unaniambia niligift Joffrey 200. Nimekugift bag ya Louis Vuitton iko more than 600. 200 ni kitu ya kunipigia kelele. Leo ninakupima akili na kuambia ngurumishia Boscan ati oh. Mpaka nakuuza na schedule fake na kuambia ndio hii schedule. Alafu unataka kunipanga. Alafu Menace, in the meantime umetomba mpaka mtu mwenye natombana naye. Na wanda ulituambia tuende home juzi. Cause uliona tukikiss na hizo maperemende ulikuwa unasema ati nimeiba kwa job, even though ilikuwa Halloween day na tulikuwa na trick or treat kazini. Uliona Shamizo akini tuki exchange peremende mkakasiri.
Ukatuambia tuto, nikafunua hivi nikafanya wa hadi wa hadi wa hivi, eh? Mwenye mulifanya na yeye threesome akakasirika. Hizi ni vitu za kukasirikia, kwani ni zenu? Msinikasirikie na matiti zangu kama mjalipia mahari, siwezi kubali. Nyinyi mugongane makende za mekundu huko, chani mwage nje. Sasa wewe Menace, kulingana na vile ulibehave kwa Kenya nilikwambia utumie baba yetu, sio baba lao. Sasa nataka Awanda, niitieni Big Daddy, mumwambie nimetombewa bwana Steven Luonga na Awanda. Na hata leo nilikuwa nimesema oh, sita host party ya Big Daddy cause alitukana Menace, alimwambia na firwanga kwa mkundu. Menace, wacha kuniambia na Roach, I'm sorry. Ukitaka kuleta picha ya matiti leta, cause matiti mi mwenyewe nishazionesha ndio hizi. Roach. Mimi wacha nisifunguke. Tutafunguka mbele ya Otis. Lakini mko na hint. Yeah. Api Awanda, munitafutia Awanda na nani? Na musipandishe Menace nyinyi moderators. Shooting Star, he was never my bestie. First of all, huyu Shamizo, huyo wa dread mwenye nilikuwa naye kwa threesome, aliwahi niona kwa club, sikumuongelesha in his words. The next time he saw me was around June because Dennis introduced me to him. Dennis is Menace, Deno. And then we had the threesome, which mimi siwezi kuficha vitu. Nikifanya yes, nimefanya mniue mtandu. Because I don't bow down to no fucking body. Alafu, last week wakavuta, wait, iko wapi? Ngojeni, ngoja. Nimeipata. Nani ameiba? Wait, oh, tulificha huko nyuma ya masikio ama? We, umeweka wapi? Oh. Nimekapata. So, last week ama sijui ni wakafanya hii, wakafanya hivi. Wakaniambia wamedinyana. Yeah, so amenigongea. Wamemboro mboro sambara mboro tishana. Si wako hapo. Amejaribu kupanda mara ngapi Menace? Menace, wacha nikuambie. A few days ago, wewe Menace tukiwa kwako, after I made dinner for yours, and I always make dinner for you, you told me that you have had a threesome with someone I'm dating. Somebody that you introduced me to. June, tukawachana. Nikaanza kudate mwingine mwenye alikuwa anaishi hapa pale ninaishi hii 13 bedroom house mwenye tuko na kila na hiyo tutaongelelea about this house, hiyo tutafika baadaye. Alafu unaniambia umefanya threesome na mtu mwenye tumerudiana na yeye. A week later unatuambia eti umepata dem ako sijui anaitwa Jerume, Jerry whatever, Geraldine. Alafu anatuma pesa kwa Shamizo John Shamola. Tunaenda kwa mall na tulikuwa mall, simuliona live. Tunanunua viatu, ilikuwa surprise. Tunaenda kinyozi tunapata Menace. Menace, you are a fucking player. Anakataa kuenda kwa video cause Jerry alikuwa anataka akue kwa video, alikataa. Alafu mimi Shamizo akipata haircut, tunaenda next door I think it was Subway. Tunaorder sandwich, nachukua kadi yangu nalipa, niko na mwanaume, but I always have to pay for everything. Yeah. He's never even bought me a drink at a club, Jerry. Alafu namwambia your girlfriend wants a video, anasema ah, usi unipige video, figure out. Nikasema oh, Jerry, I told you alikuwa kinyozi and all that, but nikakwambia alilia. He didn't shed a fucking tear. Hizo vitu bado ziko kwa gari. Jerry, Jerry, with all due respect, I think you know what I mean. Alafu the same day after kupelekea Jerry vitu, washa nusa aka washa ile moshi moshi ati wamedinyana na Mspanish. Hey. Yep. Alafu sikuongea nikasema ai, okay. Leo niambia uko hapo kwa Boscan. Nilikuwa very active kwa comment section, but anyway, my main reason si hata nawafikiria nyinyi viroboto za spoken. Nilikuwa nataka kuongelelea mambo hii inaendelea huku Seattle. But sikuwa na nguo, nilikuwa nimevaa vitu zingine zenye najua baba lao hapendi, ndio maana niliji-excuse, alafu nikakuwa mvivu kiasi. Sasa mwingine ananikujia ati na wazungu, enda mtombane huko na Mendas na mrudishe funguo zangu za nyumba, si zimerudishwa? Na iko kwa video ya Fei, zimerudishwa. Viroboto za takataka. Mumeishi Amerika na hamtaki kutafuta makaratasi, mnafikiria mtatusambaratisha na mboro zenu za umalaya. Hebu kwanza nipigie we Shamizo, unafikiria we ndio uko na mzungu? Wacha niite nini soja wangu akuja hapa niweke picha ya US Army. Akienda uko na wazungu na usikuje, nimeshawasha kamera. Nikikuona kwa driveway, you know my driveway is a mile away, ni kuone ama sensa iende on. Bye bye. Enda kwa Menace mutombane huko. Enda utombe Menace, peleka hao wazungu wako wamenona kama tangi za maji. Ati alisema, hey, sijana ulikuwa hapo unatombana before uende huko. Ati nikupikie chapati. Siambie sisi na hiyo matako yake kubwa kama road, kama bypass ya Nairobi na inaenda Thika Road. Akupikie chapati na wanda Fela huwa anagonga kumba na makende nusu. Kwani hamjui kuna YouTube unaweza kupika chapati? Na yeye pia Menace. I'm not cooking for you again because you're a fucking piece of shit. You fucked my boyfriend. You're a piece of shit. Why would you intro Menace Dennis? Why Dennis Ruara? Why would you introduce me to somebody mwenye mumefirana na yeye? Na kesho naenda test nijikute niko na virusi cause niko na test before nikuje Seattle. Na mi ufirana na kamera nijikute wewe Menace na Shamizo, nijikute hata niko na homa, nitawalamba mikundu muende JKIA. Sijui ni nani atawapokea. Mama zenu wawakujie. Ya asewacho biung'ota, nimewaambia nitaenda test kesho Monday nikitoka job. Inaitwanga nini hii ya green inaitwaje wenye mko? Nitaenda nijikute. Mimi sijawahi kufirana na Menace, but naenda kwa sababu Menace amefirana na Shamizo, na Shamizo alikuwa hapa jana.
That's why I'm going. Nijipate. Mutafirwa mikundu kweli kweli na masabuni before mudipotiwe. I'm telling you. Okay, comment section. Let me pay attention to you. Poleni, let me read now. Yes, Tom Ford. Yeah, he did that. And ni yeye ndiye alifunguka na ule mwingine kwa sababu ya bangi zake akakubali. Siku ya birthday. Kingston, nikome please. Wacha ni heal. Wewe John Shamola. And if your sisters are...
Tunaweza ita majirani hapa akuje.
Yes, he's always welcome. He knows that. Si walisema ni kwa sababu eti yako ni charaza birthday na leo nilikuwa kwa live. Si ndio imeleta hizi shida zote, but ni sawa. At least he is honest. Ati wanasema eti mimi, ati Menace Jerry ameniambia ati kwa nini unaniambia nitumie Boscan Lion? Si heri unipende mimi ama utumie Roach. Seriously? Na umetomba chali yangu. Unaona? Mnaona vile hii game iko? Monster. Mosae. Unasikia hii mambo? Hey. Mosae. Mosae, ebu toa hiyo jela bracelet yako uende uvalishe wakina Menace. Menace ametomba mtu wangu, nimetombewa mtu. Ebu unmute. It's not... Sasa kwa nini unacheka na tukumatanga? Ebu boss, base. I wonder now I understand kwa nini ulicharaza Menace 3 days ago. Na nilikuwa nimesema sikuji birthday yako. Now I get it. I wonder. I get it. Eddie. Salu.
We. Hey.
Mambo ni mengi. Baba Lao ana record, so asiposija ana record. Ako tu ana yeah, yuko ana.
Tutakunywa chai jioni.
Mutakunywa chai mpaka Thanksgiving. Imagine. Nikamwambia wacha, saa zenye nilisema sijavaa poa na najua hapendi kwa heshima yake anikubalie.
Hallelujah.
Nilikuwa nimevaa hivi na najua hapendi vitu kama hizi sana. Hai. Nikasema wacha nini nivae. Ati si heri unipende. Nikupende. Jerry wako alikuwa wapi kuniambia heri nikupende na umetomba chali yangu?
So mimi ni woye.
Emo sae, wairire.
Uko aje? Hebu ira pia.
Ndembu yane.
Mambo vipi? Habari ya Seattle? Umesema Menace alifanya ile kitu. Alikuongea.
Yeah, na akaniambia.
Hiyo time ya birthday ya Roger.
No, walifanya before. Na ni yeye ndiye aliniintroduce Musae.
Oh, before ukue huko hiyo birthday ya Roger.
Aliniintroduce kwa mtu mwenye alishatombana naye.
Wow. Okay. Pole basi.
Tuseme Menace ni pimp.
Okay.
Yeye ndio alikuintroduce. So he's a PIMP.
He's a bisexual too. And a gigolo.
Oh, Lord.
Best TV wewe ulichitoanga, Best TV wewe ulichitoanga ama ulitambiwa kitambo?
I tricked him.
Before uende kwa Kolo.
Mimi ni Mungu unitoa mahali kwenye niko kwa shimo. Shimo la tewa Mungu unitoa.
Yeah. Na kwa Kolo si unagharamia kila kitu.
Sasa inakuhusu aje?
Si na nusu sasa. Mi nakuuliza because nilikuona kwa Menace ukatoka, sasa hivi nakuona kwa Kolo na sijui nilikuona wapi.
Hiyo ni kawaida wanawake kudanganywa. Hiyo nayo ni kawaida. Lakini kama unapenda Mungu anakutoa kwa shimo.
Isa.
Shimo la giza. Eh?
Okay.
Shimo la giza, lakini asiku introduce. Mimi nimekuwa involved na watu wawili, marafiki za Menace, niliintroduce na yeye na mmoja, hata mwingine alimpigia akamwambia eti kuna mtu Kenya amepata green card, Michael Nambiro mwenye alitolewa kwa hii nyumba na ulitolewa na hatua cause hii nyumba iko na authority na si yenu. Akaambia Menace eti mtu amepata green card Kenya, kunaendaje? So Menace, wewe wacha kuintroduce kwa watu ushatombana nao. Na nilikuwa nakurumia nikisema Big Daddy alikwambia wewe kana huyu Shamiso muzidi kudinyana na ongezeni wazungu hao wanono kama tangi nao maspanish viroboto. Instead mtafute makaratasi. Hey, wait. By the way, hiyo license yangu kaa nayo, but acha ni make public announcement. I have a picture of you, you had it. Deliver it to the nearest police station or get a fucking lawsuit. Then look for one of these. Hello, look for one of these pretty babies. You see, it says Nancy. Yeah, look, find one of them and kiss them. Land of the free, home of the brave. God bless the mighty USA. Don't come address me with your freaking DACA because you came here as a fucking teenager because your fucking parents. And you never had the audacity to fix your shit. And the other one, tombaneni. Hainihusu na mboro zenu. Si nimeshazi enjoy. Na mukome Boskani. Yes, nitasema mumkome vile mulikoma matiti za mama yenu. Menace, I thought you went to school. You failed with flying colors. Roach, I appreciate you as always, but Menace should stop using you like he uses everybody. Like he's using that Jerry Mary girl in Arizona. Ah. Mimi mwanamke nikununulie Jordans na nikununulie perfume inaitwaje? Simuliona kwa live. Alafu niambie hakuna video na unipei shout out. Alafu unaniambia nikuje birthday mimi nirushe lions kwa marafiki zako. Oh, Nancy Akinyi Kikiuda na muliangalia mimi muliona lion zangu ngo. Nilimwambia nataka urushie lion kwa Boscan. Haukurusha kwa birthday. Tuliongea na Roach nikamwambia tutasotiana outside cause nawajua watu wa TikTok nyinyi. Menace, shame on you for using a woman for lions and for shoes that you still have in your car. I'm not stupid, wewe Dennis. Dennis, wewe Dennis. I'm not. Unanifiria mwanaume alafu unanipea. Kesho ni Monday, niko na shift mpaka 6. Nikitoka shift najua wanafunga 8. Nitaenda labs. I can even call them to come to my location. Nijikute. Mutarudi kulamba lolo Kenya. Nijikute mimi Nancy Akinyi, nyara ambassador, nyara engineer, diplomat, cool kid. Nijikute mutalamba mikundu. Wewe kwanza, wewe nyinyi wote ni Waluya. Nile tu Menace ni Mluya Mkikuyu. Nyinyi wote ni Waluya. Abengo. Sijadinyana na wewe Menace, lakini umedinyana na Shamiso na Mspanish. Viroboto za mikundu. Kare ng'otho pieru.
Na mnasema, oh, MC Chris, oh, Boscan. Na nyinyi ndio viroboto za mikundu za Washington State. Yeah. Muniue. Si mutume polisi akuje aseme nitawa analyze kwa social media. It's been like almost an hour or two. Si muwatume. Hello. Na niwaulize, TikTok na Bosa nimewasumbuaje? Ama Menace ulikuwa unataka kutomba Monster? Alafu Monster akakukata cause ulikuwa unalamba mkundu ya Monster ukimunusa kweli kweli. Alafu ukiona Monster kwa wall ya Boscan unafikiria umegongewa. Alafu mimi unakuja kuniambia ulifirana na mtu mwenye ni wewe Menace Dennis Ruara. Dennis Ruara. And Ruara to confirm his identity. Unani-introduce kwa mwanaume mwenye umetombana naye. Kichwa yako ni mzuri. Unanitakia mazuri. And today was my last test and I've been good to you. And you said I sound just like your sister Sony. I sound just like your sister because your sister knows you. And I don't think you've told your father of your iniquities. I'll do you the favor. Nitapigia babako simu nimwambie you are an incumbent motherfucker. Nitaenda nikuwe live na nilete results live. Nikisoma email wanawekanga kwa email kwa ama kwa live, nijikute mtakuwa airport mkirudi huko kwenye mling'olewa magunia. I'm not saying nyinyi ni wagonjwa, lakini najua wewe Menace ulitombana na Shamizo, ukaniintroduce kwa Shamizo na mulitombana na Shamizo na Mspanish. Fred, kama unashinda ukishuka, shuka ukishukanga. Munaona ujinga? Munaona ujinga za watu? Oh, by the way, wajeni dakika mbili. Mimi si mjinga. Mimi sio doanzi, lakini bado tutaenda test cause tutakangi ujinga. Bado tutaenda. Mimi si mjinga, ndo ziko. So msianze hapa kunijudge. Lakini bado tutaenda. Sitaki ulimi za watu zenye zililamba lolo zikuwe na virusi za takataka. So mimi si mjinga, ndo hizi ziko. Si ndio? Si nimetoa kwa bed, si ndio hii bed. Nimezitoa hapo. Yeah. Nimezitoa, yeah. So msianze hapa kuniblog na kunijudge na ushenzi. I don't like. I ain't stupid. But I'll still double check. Sakina, hey. Sakina, I'm sorry for what they did to you about your sexy outfit at the birthday. Motherfuckers. Sakina, Menace fucked the guy he introduced me to. And then he tried to scold me because I dared him to lie on Boscan. And then he was mean to me. He was very mean. And then I find out he fucked the guy introduced me to. Yeah, that's it. So, msifikirie mi nakwanga fulu fulu, fulu fulu vitu gani? Fulu fulu iliisha 1982. Fulu fulu iliisha 1982. Sisi wajinga. Kwani tunataka kuzaa watoto wa TikTok. Thanks, Sakina. Yes. Nani ananizoom? Bloggers wako wapi leo?
Ni Zoom. 'Cause waambie wa charge, 'cause tunataka kutoa hii tubaki na hii. Hatuko hivyo hivyo na tutatoa hiyo tuvae. Mnataka kala gani? Sakina, why would Menace introduce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Why, we can expand the guest list. Why would he introduce me to somebody he's fucked? That's malicious. And then like be mad at MC Chris. Yeah, you see? And then be mad at Monster. And then today talk shit about Boscan. Why? Ah, no wonder why Boscan was so calm. It wasn't my fucking birthday. It was not. Ati, oh, he was so nice, he even gifted. MC Chris, he was here earlier. He probably...
I mean, why? How did you know that they fucked?
Yeah. They told me.
Who told you?
They told oh, I spoke Kisi. Menace and Shamizo.
Hey, good morning. Greetings from Manchester.
Hello, thank you. Oh, Banches. Hi, how you doing?
I'm good. So Menace introduce you to a guy he fucked before. Why would he do that? Did he just have a one night stand with him?
And the Spanish girl, I don't know. You remember when they blocked me having a threesome, the one in the dreadlocks?
Yes.
In June?
Yes.
5 months fucking later, on Roach's birthday, just after I came from, I find out, he said, oh yeah, we've had a threesome.
He had a threesome?
Yeah.
So do men, gay men have threesomes as well?
But he's bisexual.
Oh, he fucks women. And do they fuck him his ass or he fucks men?
I don't know. I don't know. I've not seen.
He looks like they dig it to his ass. Yeah. Wow. He's a fucking dickhead, that dude.
Asswipe. I will call my asswipe. Jerry, did you know this? Because I didn't. I found out that day and I was told not to tell you, but I can't. After today, I dared him to lie on. I said, you know what? I owe Boscan. Can you ngurumisha for me? And I sent my schedule and I said, I'll return the $300 or two, whatever. No. Why can't you love me instead? Dude, I've slept in your house like 3 or 4 times.
That.
Alafu unaniambia umedinyana na chali yangu na dem mwingine. Alafu I did this, what I have now. And then chali yangu akakasirika the day before yesterday. Akasema, what the fuck is going on here? Mm-mm. And then hiyo siku nilikuwa kwa birthday nikipika, I was off and on camera, nikavaa scrub zangu.
Wow. Yes, we saw you. We saw you waving at us.
Yeah, alafu nikaenda job, nikarudi baadaye wakina Karo wakiwa with my black scrubs. Menace did not even tell me that the guy, that my boyfriend was there.
Maybe he had jiggy jiggy with him and told the guy to leave because he knew you was coming.
No, they called me 5 minutes before I left work to tell me niwalete duse.
Duse ni nini?
It's the booze, the one with the cross. It's whiskey or cognac.
Ah, pombe.
Yeah.
Okay.
Nikaambia, oh, ulikuwa kwa Menace? Ati yeah, niko kwa Deno. We call him Deno.
Uh-huh.
And then you guys saw on the live, when Jerry showed up, he was like, okay, nyinyi endeni kwa mumeanza kubwaga pombe mumelewa. It's because I flipped these and the other one got jealous, akaanzana na huyu.
Uh-huh.
And then I'm the one who drove home because I went to work na gari ya Menace. So why would you introduce me to someone you're fucking?
That is really bad. That is pathetic. That is notorious. That is dangerous. That is... Niongeze nini tena Min Wuoi?
is he gonna be your friend ever again after he fucked somebody he introduced you to?
He introduced me to two men here. And the other one even called him. And after even, Sakina, if you introduce me to somebody, or if I introduce you to somebody, alafu mkosane anipigie, mi namblock.
Right. Yeah. Right.
Mi sitawezi kumwongelesha.
Na sasa kwani
Yeye anamuongelesha mwingine, hata leo ameniuliza swali za immigration.
si nafikiri amewekwa na mzungu mzee, ni nilisikia wakisema ati ako na mzungu kwa nyumba.
Mama yake ndiye ameolewa na mzungu mzee akishawachana na babake.
Oh. Huyo mamake ako Ulaya.
Saa zingine but anaendanga home a lot.
Basi mi nilifikiri, nilisikia siku nyingine akiambiwa na watu wakimkanyaga ati amewekwa na mzungu mzee. Ye uto
No, amewekwa na babake.
ati nani amewekwa na babake, babake wa kambo?
No, babake babake.
Ai, ushanichanganya.
Si mimi ndo niko ground.
Eh, wewe uko ground. Alafu umesema ati alisengenya nani? Wajua kusengenya inayo ni kawaida. Ehe.
Akaanza sijui ni nini wanataka na Boscan, akasema oh, tunapenda Boscan. Yeah. Kama ingekuwa Boscan kuna vitu ambazo singejua kwa huu mtandao.
Ehe.
Wachani niwaambie. I'm sure Boscan ametumiwa vinembe zangu.
Ehe, Boscan si ni wachai tu.
Aja, yes, na lazima aikunywe na ni sawa, hajawahi ziongelelea.
Eh, kama we ni best yake huwa hawezi.
No, hatukuwa mabe, no. Boscan ako na heshima, hajawahi anika kinembe ya mwanamke. Si ndio?
Au, sidhani kama naye anaweza. Ataichungulia huko kando kando acheke.
Exactly. Thank you. Na atakwambia ako nayo, ndio ujue ako na vitu. Hata sema niko na kinembe yako, atakwambia niko na proof. Wewe ujijazie.
Ehe.
Okay. MC Chris ako na zangu, hata alisema 200 ni almost 1000.
Lakini haezi anika MC Chris.
Okay. Kuna watu wengine wawili wako nazo, hamujawahi ziona.
Menes ako nayo?
Nope.
Huyo Menes naye haezi kuwa nao. Si, nasikia Ambaro haisimami ya Menes Azuku, si ndio?
Sijui. Sijawahi ona.
Si nilisikia ni Sengerui.
Mi sijawahi ona, so I can't speak on it.
Lakini sio umesema alilala na wanaume threesome.
Yeah, ni hao waliniambia, I wasn't there. They just told me.
Sasa si huyo ni Sengerui.
Ah, oh yeah, then the other one confirmed it. Ati na mwanamke Spanish.
Oh. We. Sasa hapo ndo tunataka kujua kama Menes anadongolewa ama yeye ndio yadongolesha.
Ako both, I think.
All inclusive. Okay. Yeah, all inclusive.
Ni kama resort hotel.
All inclusive. Chapati pindua.
But I'm pissed.
Sengerui.
And Roach, I know you called me twice to tell me I'm better than this. Can you tell Dennis he's better than Roach? He's better than, na hizi matiti zangu yenye ulitumiwa last week, ukaniambia somebody sent you. Matiti zangu ziko TikTok already, sio new.
Yeah. Mititi zako ni made in where?
Can you tell made in my mother's vagina original?
Oh, zangu ni made in China, Thailand.
No, zangu ni made in original, kuzaliwa nazo.
Natural.
Yeah, natural.
Mtoto tuzo.
Uniambie kwa nini aliniintroduce kwa Shamizo na walishatombana?
Good question.
Kwa nini ilitake wavute hizi ndio waniambie wametombana?
Kwa hivyo Menese bangi pia anavuta huyo mtoto.
Why? Hello? Yeah.
Kai Menese.
Anaitwa Dennis, jina yake ni Dennis Mwata.
Dennis Menese, birthday boy from Enugu Estate.
Deno. Why would you navanga kama Nigeria, huyo Muluya Mkikuyu. Kwa nini unaniambia?
Na kichwa chake kama uwanja wa ndege, kipara, udazi.
Yeah, why would you yes, Shiro, you are right. His middle name is Mwangi. Kwa nini unaniambia eti unaniintroduce kwa watu wenye ushafanya nayo threesome?
Menace kuja ujibu. Ako hapa atafikishiwa habari. Uendelea, mimi tu naongeza zangu chumvi hapa.
Na ile siku nikianikwa niko na threesome nikiwa na huyo Shamizo. Nani alikuwa hapo kando na t-shirt ya yellow? Hebu endeni FYP muone ni nani nikisema na ndio huyu mwingine. Kumbe wanajuana kwa vilemba.
Ah, too bad.
Na we Shamizo unakuja hapa jana kuniambia nikupikie chapo 50. Ambieni hiyo matako bagi na hizo wazungu wako baba mkundu kubwa. Waende jikoni.
Shamizo ulimpikia ngapi sasa?
Nilimupikia mkundu ya rudisha funguo zangu ama polisi ikujie. Si alizirudisha.
Bas.
Si iko kwa live ya feed.
Ukamwambia aende akachokonoe Menace mkundu.
Yes, wajipange.
Hapo sasa. And how did you find out kuwa alimtomba Menace?
Because men started it. Walivuta bangi wakaniambia.
Eh.
Yeah, walijiuza.
Na sasa sijui itakuwaje.
Kwani yeah.
Menace mimi nilijua Menace ni kasengerui tu venye kana kaa kakibengua bengua macho na ile nyimbo.
Babake hajui. Menace aki ya Mungu uniaddress.
Tusiende huko kwa baba.
Uniaddress nitaenda. You know me Saki Sakina.
Sexina, eh? Mama Mapounds, event organizer.
Sex. Nitaje.
Eh? Nani wengine?
Nitaje.
Nani anabisha? Ndo mimi Sexina aka Mama Mapounds, utaki kunya boga. Na mimi ndo nipo sasa event organizer. Ukiwa na birthday yako niletee, ukiwa na shughuli yako yoyote niletee, budget nitakutengezea na birthday nitakuja, nikikupenda gift nitalipa.
Kabisa.
Mpo? Mimi ndo nipo.
Tupo nyonyo.
Twende tena sasa minuoe.
Nisikie. Kwanza wacha nikwambie.
Si ukuje big screen ndo wataptap nawe, nilikuwa nachokonoa tu kidogo.
Mimi sijui hizi vitu, kwani lazima nikuwe hapo?
Akuja wewe kaa hapo ndo watu wataptap. Nilikuwa na chemsha chemsha kidogo.
Thank you. Sasa nisikie. Actually unaweza ni address.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.